Ehe, endelea binti mwenye wigi na kushikilija. Yaani ni hivi kaka, mimi tangu nianze hizi kazi niliapa kutokuwa na bosi mfupi mwenye sura kikombe na rangi iliyofubaa kama wewe.
Mami.
Msiseme hwa, she's not deserve to be my boss.
Mbona she tena?
Tena
Anamuita she.
Atakuwa amekosea.
Amekosea.
Msamehe bosi, amekosea.
Nyie, mimi sijakosea wala nini, wala ulimi haujateleza. Nimeamua mwenyewe kumwita she huyo. Haiwezekani mtoto wa kiume kuja kubambia kampuni ya mwanaume mwenzako. Amehangaika toka mwaka 1997 hadi leo hii unataka kuja kuchukua kampuni kirahisi. Ndio maana nimekwambia huo ni umbunye. Huo ni umbunye Shemtoi. Huo ni umbunye. Huo ni umbunye Shemtoi. Umbunye gani hiyo? Shauti inajirudia rudia kichwani mwangu mimi. Huu ni umbunye kweli. Sasa jamani, kuna mwingine ambaye ananipinga. Nataka nipate watu kama watatu hivi ambao wanaleta pingamizi juu ya umiliki wa kampuni hii ya Robot Riders Company. Nataka nipate maadui watatu ili nijue na wafanya nini hapa.
Mimi sikupingi ujue.
Hakuna mwingine huko peke yake. Hakuna.
Jamani, kwa hiyo hakuna mwingine wa kunisapoti, niko peke yangu kwenye hizi harakati. Ina maana na nyie mmekubali mwanaume mwenzenu achapwe kampuni. Kampuni imelisha familia zenu toka mwaka 1997. Leo mnakubali mwanaume mwenzenu kweli kampuni yake ichukuliwe kirahisi namna hiyo? Nyie wanaume, yaani hapa kweli hiki kikao ni cha mbunye, kikao cha mbunye.
Dada yetu Mawigi, hebu jaribu kuwa na heshima basi kwa watu wengine. Unajua sisi tunakuheshimu sana. Sasa na wewe kuwa na heshima. Huwezi kutuita si mbunye. Wanaume washoka na miuchebe yetu imenyooka, unatuita mbunye? Sisi tunamkubali bosi wetu mpya wa Robot Riders Company. Kama wewe humkubali ni wewe. Swala la kwamba eti kampuni kapokonywa mtu, sisi hilo hatulijui. Sisi tunachojua ni wafanyakazi wa Robot Riders Company, haijalishi bosi ni nani. Sasa kama unamkataa bosi wako ni wewe mwenyewe, sisi tunamkubali.
Safi sana Kitundu. Mfanyakazi bora ni yule ambaye anaijua thamani ya bosi wake, hata aweje, awe mfupi, awe mrefu, awe mweusi, awe na masharubu kama unyoya wa popo, bosi ni bosi tu. Sasa Mawigi ameonyesha hali ya kunikataa. Kwa sababu umenikataa mimi siwezi kukupinga. Wewe nikatae tu, lakini mimi ndo bosi wa kampuni hii sasa hivi. Nahitaji tena watu wawili wanaonikataa ili nifikishe watu watatu. Hamjanielewa? I need two more haters tufunge kikao. Shemtoi, no more haters. Ni mimi tu peke yangu. Haya matogwa yote yanakukubali.
Nani matogwa?
Nani matogwa sasa?
Nyie ni matogwa, haiwezekani mnakubali mwanaume mwenzenu apokonywe kampuni mchana kweupe. Sasa nyie ni matogwa au vidume?
Vidume.
Sisi vidume wewe.
Matogwa mnyweso, tena mitogwa iliyopitiliza. Mimi nitakuwa adui namba 1, namba 2 na namba 3. Punyangishi. Wewe umeona mlango uliopitia?
Nimeuona.
Sasa meng'enya kishundu ushepe. Sitaki kukuona kwenye kampuni yangu.
Nyoko, hujaniajiri wewe.
Unasemaje wewe? Sikiliza we Pila, mimi nimeajiriwa na bosi Richard na ndiye mtu pekee ambaye nilijaza naye mkataba wa kazi. Takataka nyingine ambayo siijui siifahamu haiwezi kunifukuza mimi kwenye hii kampuni. Atakuja kunifukuza mwenyewe bosi Richard, sio wewe.
Halo, huu ni ufilangoto.
Kweli huu filangoto.
Filangoto.
Ah, sio ufilangoto tena. Kama ufilangoto huu umepitiliza, umekuwa ufilangotolo. Haiwezekani binti mdogo kama huyu aniite mimi takataka wakati kampuni ni ya kwangu. Mimi nimenunua kampuni pamoja na wafanyakazi. Sasa wafanyakazi nimewapa option, kama unataka kuendelea kufanya kazi kwenye kampuni yangu, mimi nakuruhusu. Kama hutaki ondoka, kwa sababu wewe umenikataa. Mimi nimekuruhusu uondoke, toka kwenye kampuni yangu. Nitoke kwenye kampuni yako whichi? Huna mamlaka ya kunifukuza hapa. Mkataba wangu wa kazi unayo saini ya bosi Richard. Hadi bosi Richard aje afute saini na kunifukuza hapa, mimi ndo nitaondoka, ila sio wewe. Nimekwambia wewe ni takataka tu kwangu.
Kunyangishi. Aishe, kamateni huyo mtweni nje fast.
Wewe kama mtu kavichoka vinyanya mshenzi aniguse.
Kitundu, abe, kamata huyo binti toa nje faster.
Aku, mimi hapa sijavichoka vinyanya mshenzi.
Usilete utumbo ndani. Mimi nataka pesa yangu. Haiwezekani. Nimetoa pesa yangu milioni 200 ili mradi kampuni yangu ibaki salama. Leo kazi haijafanyika, pesa umekula. Vijana bado wanandemwa ndemwa kwenye kampuni yangu. Sasa mimi nakwambiaje? Hapa leo siondoki bila hujanipa pesa yangu. Nataka pesa yangu.
Sasa Richard ndugu yangu, ukipandisha mori namna hiyo ya kudai pesa, hivi unadhani tutafanikiwa kweli? Itabidi tukae chini tuweke mipango mipya ya kupambana na huyu bwana mdogo na sio kutia kelele hivyo. Sasa unavyoniambia mimi unataka pesa, unataka mimi naweza kufanya chochote, kuuza hata kiwanja nikakurudishia pesa yako. Je, tatizo utakuwa umelimaliza? Keti, kaa chini ndugu yangu.
Kaa chini tuzungumze.
Oya, we mashavu wewe. We usinifanye mimi mtoto mdogo. Ushanidanganya sana ujue. Umeleta masuala ya teknolojia, sijui akili mnemba, AI, yote mimi nimeshayachoka hayo. Mimi ninachokitaka sasa hivi ni bora nipate nusu hasara. Nipe pesa yangu nikafanye shughuli zangu nyingine. Kama ni ishu ya kampuni nitajua namna ya kufanya namna nyingine, ila we kazi imekushinda. Hujafanya kazi niliyokupa. Nipe pesa yangu.
Aisee bosi, nikisema nikurudishie pesa sasa hivi ni uongo, sio kweli, kwa sababu 70% ya pesa tayari nishaitugunta. Nimeitugunta yote. Nimenunua BMW ya mwaka wa mbele, nimenunua makorokocho kibao nyumbani, nimefanya surprise kwa watu, nimetoa lambilambi, pesa yote kwisha. Sina hela. Ni bora tukae hapa tuweke mipango mingine ya kumdhibiti huyo bwana mdogo.
Uweke mipango na nani Dani? Mipango kaweke na bibi yako. Mimi ninachokitaka ni pesa yangu. Oya, yaani kwenye pesa mimi utaniona mwekundu mwanangu. Nitakufanyia ukatili wa namna yoyote, ufilandindi ambao hujawahi kuuona. Nipe pesa yangu Dani.
Where can I get your money, bro? I was finished.
Eti I was finished. Yaani unalegeza domo kabisa, I was finished. Umezifinish za kwako. Mi pesa yangu bado ipo. Nahitaji milioni 200 yangu niliyokupatia kabla sijakufanya kitu kibaya. Kama pesa huna, go sell your stupid tomato and bring here my money.
I'm scared, bro. Unanitisha sana bwana Richard. Mimi nafikiri ungepunguza hiyo munkari ukakaa hapa chini tukazungumza vizuri, nadhani kila kitu kingekuwa kimekwenda sawa. Lakini mwenzangu na munkari unakimbilia tu kwenye pesa.
Wewe ulikuwa unataka nikimbilie kwenye kishundu?
Sasa hayo matusi.
Umelitaka hilo. Dani, usinicheleweshe muda. Kampuni yangu iko kwenye riski kubwa. Nikichelewa kampuni inachukuliwa. Kwa hiyo usinicheleweshe. Nilipe pesa zangu nikafanye plani nyingine za kuiokoa kampuni yangu.
Richard, pesa ya kukulipa mimi sasa hivi sina kwa kweli. Wewe kama unanimaliza nimalize. Pesa sina, lakini pesa yako mimi nitakulipa. Nitaenda kuuza maliasili zangu, nitagalagaja vya kugalagaja, pesa nitakupa.
Keep this on your mind. Kama utachelewa kunipatia pesa zangu Dani, I will finish you.
Hello, ni pesa nimegawa kizembezembe, nadaiwa. Sawa, mimi nitakupa pesa yako wiki hii hii. Sasa una mpango gani?
Halo, hiki kitu kimeniconfuse sana, hata sijui nianzie wapi.
Richard, wewe ni bilionea, una pesa nyingi. Unaonaje ukaipeleka hii kesi mahakamani? Kwa sababu yule bwana mdogo ukimtafutia wanasheria wakubwa, international lawyers, ile kesi unashinda.
Karibu sana mpenzi wangu, hapa ndo ninapoishi mimi. Asante sana Sharifa, lakini huna bwana kweli wewe? Yasije akamkuta yao mali tumbo. Mimi sina bwana mpenzi wangu, usiwe na wasiwasi, ni wewe tu peke yako. Haya sawa, mie nimekaribia. Sasa mme wangu, unakula kwanza ndo ule ama unakula ndo ule? Hata sijui mie, nile kwanza sijui ndo nile ama nile ndo nile, hata nimekuwa confused. Ule kwanza basi alafu ndo ule.
Aise, wewe ndio bosi wa hii kampuni?
Acha sharau. Kwa hiyo mimi unanichukuliaje? Ndiyo, mimi ndio bosi wa kampuni hii ya Robot Riders Company.
Sasa mbona kitumbo wazi, lakini hayanihusu. Mimi ni afisa usalama na kama unavyoona kitambulisho changu shingoni, nimekuja hapa kukuletea barua kwamba unahitajika mahakamani. Kuna kesi imefunguliwa inakuhusu, kesi ya wizi wa kampuni ya Robot Riders Company. Hivyo unahitajika mahakamani siku ya tarehe 3.
Hapo shega, tarehe 3 mwezi wa ngapi?
Kesi ni tarehe 3 mwezi wa 12. Kwa hiyo bwana mdogo, mimi nikushauri tu, jiandae kisaikolojia, maana siku za kwenda kuozea jela zinakaribia. Unatoa macho kana kwamba hujaelewa ni kitu gani nimekwambia. Nimesema hivi, tarehe 3 Disemba itakuwa ni siku ya kukufikisha mahakamani, na hiyo ndiyo itakayokuwa tiketi yako ya wewe kwenda kuozea jela.
Asha, bwana mdogo, umetumwa kuja kunitindilisha?
Sio kukutindilisha, mimi nakupa makavu live. Kitu ambacho ukijui ni kwamba bwana Richard ameenda kutafuta maloya kutoka nchi za nje, international lawyers. Hivi unadhani unaweza kushinda kesi ya namna hiyo? Wewe ndio maana nimekwambia jipange kisaikolojia, jiandae kwamba wewe ni mtu wa kwenda kuozea jela tu moja kwa moja.
Don't judge a book by looking at cover page. Usinichukulie poa mjomba. Kama yeye kaenda kuchukua international lawyers, mimi nina technological lawyer, Suzana, siogopi lolote.
You are very very stupid boy. Yaani unamtegemea roboti kushinda kesi kubwa kama hii? Kweli wewe ni mjinga, tena mjinga uliyepitiliza.
Mwenzako anatumia pesa nyingi kusafirisha maloya walioshindikana kutoka nchi za magharibi, wewe unamtegemea roboti?
Wamekutuma uje unitishe? Kama ni swala la kufika mahakamani, hiyo taarifa mimi nimeipokea, lakini kama wamekutuma uje unitishe, wamefeli. Ni bora hata wangemtuma mtu mwenye shauti kidogo ya kunguruma. Dogo, shauti yako nyembamba sana, inanibembeleza kimahaba.
Sasa hapo utakuwa unanitukana, na sio kunitukana tu, utakuwa unanionyeshea dharau, kwa sababu mimi sijakutukana hata kidogo. I was just giving you an advice, ni ushauri tu. Nimekwambia hivi, hii kesi ni kubwa mno, huwezi kushinda kwa kumtumia roboti. Unatakiwa kujiongeza. Mwenzako kaenda kuchukua international lawyers.
My lawyer is only Suzana and I don't like more lawyers. Sihitaji wanasheria wengine zaidi ya Suzana. Waambie ndugu zako kwamba Shemtoi kajipanga kwa kesi. Anytime, get out of here.